Ndio. Kwa majina ni Dr. Mungai. Lakini leo nadili na maswali, majibu maswali. Nakumbuka last time kuna wenye waliuliza maswali za kipuzi. Na wengine leo naona wameuliza zaidi ya hiyo. Watu walisema sijui haijatosha, ongeza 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 maswali. Sasa moja kwa moja tunaenda kwa maswali. Hapa kuna swali ya kwanza inaulizwa na Nyangweso. Nyangweso kutoka Kiamudo. Anauliza haba na haba hujaza kibaba, ndio? Haba na haba ilitoka wapi? Haba na haba ilitoka, ilikuwa huko 100 BC, kumbuka siku ya BC 100. Hiyo miaka ya kale iko inaitwa haba, iko inaitwa Habakuku. Habakuku. Sasa ikaendelea kwa muda within 50 BC DC hapo KBC ukakuja watu kutoka Western wanajiita kina Makoha, kina Waluke. Hiyo kuku ya nje ya juu ya mwisho kuku. Hii wakaiakia atakai kuona kitu inaitwa kitu yote inaitwa kuku kuku. Hata hii hapa ingekuwa kama ingekuwa na kuku katikati ikamalizwa hivyo. Pole. Next question tunaulizwa na mtu anaitwa Shindulilaido kutoka Kiamonito. Hey, kuna majina gumu. Anasema hivi, bibi yangu hanipendi siku hizi, anasema mimi si handsome kama Alejandro. Bibi yangu hanipendi siku hizi, anasema mimi ni si handsome kama Alejandro. Shindulaido, pole. Kitu nafaa kuambia kumuuliza bibi yako ni je, yeye anafanana na Beyonce? Anafanana na Beyonce? Hakuna. Kama fanani na Beyonce, mwambie hata achane na wewe kabisa. Si lazima ukuwe na Alejandro. Hao watu wanataka maisha ingine, sijui ni sijui siwezi olewa na mtu hana gari. Gari gani? Hata ukuwe conductor. Nonsense. Swali ingine kuna mtu anauliza hapa anaitwa Jogomeo kutoka Munyonyo, kijiji cha Munyonyo. Anasema hivi, anauliza Waluhya wanakuwa na allergy gani? Sasa mimi na hiyo ni swali ya kuuliza ba. Tu Waluhya wanakuwa na allergy gani? Waluhya wanakuwa na allergy ya kutoshiba. Washibi, washibi kamwe hawashibi. Waluhya si ati mtu anakulaga anasema ati ameshiba ende alale. Hapana. Anakulaga anasema masaa kulala imefika analala. Kama ni asubuhi anakunywa chai si ati ashibe. Anakunywa chai ndio inaitwa breakfast. Mungu asaidie sana. Na si baya wala kuwatafute. Sasa hapa kuna mwingine ameuliza methali, ni methali anaitwa Munyungu. Munyungu anauliza alalaye usimwamshe, ukimwamsha question mark. Alalaye usimwamshe, ukimwamsha ataamka. Kwanza ikuwe ni mtu wa makelele au mtu wa kukula sana. Hakikisha unapoamsha wewe hata ushakula. Alalaye usimwamshe, ukimwamsha ataamka. Swali simple, simple. Watu wa methali simple. Mwingine anauliza hivi, nyumba yangu haina mlango, nikujengee? Siulize fundi wako. Wewe ukipia contractor kipofu anakuwekea nyumba na yeye mlango. Mimi imeingiliana wapi nayo? Ni ulilipa nani? Enda uulize, ulilipa nani? Haya, next methali. Asiyekubali kushindwa huyo ni mtu wa Manchester United. Huyo ni mtu wa Man U. Watu washindagwi. Wakubali kushindwa, hao watu wanakuwa wagumu, wagumu. Excuse penalty. Wakubali, wanapewa mpaka penalty, walitiwa bedroom penalty, wakuja washinde game. Na wakiambiwa wapi? Washindi, washindi. Asiyekubali kushindwa huyo ni mtu wa Manchester United. Na kama kuna methali nyingine ikisema anayekubali kushindwa huyo ni Arsenal.